Tamani kufuturisha watu wa Mafia. Kwa hiyo hapa sisi tunamwakilisha yeye Mheshimiwa Makamu wa Rais katika hafla hii. Angetamani kuja kushiriki nasi, lakini majukumu yamembana. Kwa hiyo ameniagiza mimi mkuu wa wilaya nimwakilishe hapa kufuturu na nyinyi, lakini vile vile kukubali kufuturu iftari ambayo yeye ndiye ameiandaa. Kwa hiyo sisi ofisi ya mkuu wa wilaya hatujatoa gharama yoyote. Gharama yote imetoka ofisi ya makamu wa rais. Takbir. Na baada ya kutuambia kwamba anataka kufuturisha wilaya Mafia, tukaona sisi Mafia ni watu wenye bahati kubwa kuweza kufuturishwa na kiongozi mkubwa katika nchi yetu. Na tukasema hii shughuli tuipe hadhi ambayo inastahili. Na ndio maana nilimwambia Dasi ni vizuri wageni wote ambao tutawaalika basi waje wajumuike kwenye ikulu ndogo ambayo hapa mlipo. Kwa naomba kwa wote ambao tumeshiriki hapa na ambao hawajashiriki hapa, wengine wanaweza wakawa na udhuru, lakini wengine labda kwa namna moja ama nyingine hawajafikiwa, tuwahakikishie tu tuendelee kumwenzi Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuendelee kumwenzi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini tuendelee kumuombea na kuwaombea viongozi wetu wote. Hakika wanatupenda sana. Ndugu Shehe Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais alitamani kufuturu na watu wenye mahitaji maalum, wakiwepo watoto wenye mazingira magumu ambao tumeona leo hapa, na tumewapa madaftari, peni na penseli, na hii imetoka kwenye ofisi ya Makamu wa Rais. Lakini vile vile ametamani kufuturu na wazee ambao hapa wazee wapo, lakini vile vile ametamani kufuturu na watu wenye mahitaji maalum, makundi maalum ambao wote tumefuturu hapa pamoja, na nafikiri wote mmejionea. Hakika ameweka historia kwa wananchi na viongozi wa Mafia. Hatutakaa kumsahau katika siku zote ambazo tutakuwepo hapa, na sisi tunamuombea kheri na baraka tele.